Iliwaalika timu ya Mbeya City kutoka mkoani Mbeya katika mchezo uliozikutanisha timu hizo uwanja wa Nyankumbu mkoani humo. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha wa timu ya Geita Mrundi Etienne Ndayiragije, kwa majonzi na sauti ambayo inaonekana kabisa ikiwa ni sauti ambayo imenyemelewa, amesema haya kuhusiana na timu yake ambapo bado ana matumaini makubwa zaidi na kikosi chake kufanya vizuri licha ya mashabiki kuonekana kutaka afukuzwe.
Nafikiri ingelikuwa tunakutana na Mazembe, sijui tunakutana na RI, hapo ningeshtuka.
Hii tunapoelekea sio hii timu tumeipambania miaka mingi sana, nadhani nyinyi mnajua. Kila Mtanzania anajaribu kuiangalia GEITA Gold, lakini sio kwa mwendo huu. GEITA Gold huu uwanja tunajulikana, huwa hatushindwaji. Lakini sasa leo wanakuja kuchukua pointi moja moja. Sasa sijui tunaelekea wapi. Sasa ili yasitufike makubwa, tukarudi kule kule kwa wenzetu ambao wengine walipanda wakashuka. Mwalimu inabidi atuachie. Kutoka hapa kwenda Burundi kilomita chache sana, aende tu kwao.
Sawa, mashabiki wanamtaka kocha awatie timu yao, lakini bado ukimsikia kocha Farhani, yeye ana imani na matumaini makubwa na timu yake. Anaamini kwamba hawapambani na Al Ahly wala TP Mazembe, bali wanapambana na timu ambazo zinashiriki nazo ligi moja. Kwa hivyo anaamini ni swala la muda tu ili kuweza kuanza kupata matokeo ambayo mashabiki kwa asilimia kubwa wanayapata. Ukiangalia kikosi cha Geita kina combine ya wachezaji wengi wazoefu ambao wamecheza kwenye vilabu mbalimbali nchini Tanzania. Unajaribu kuumiza kichwa, nini kinawakwamisha? Labda ulikuwa muda mdogo wa kufanya mazoezi na kumuelewa mwalimu. Unakuwa huna jibu la moja kwa moja, ama useme wameanza vibaya kama timu. Hebu nikusikie wewe.
Kwenye hii hoja ya kikosi Priska ambayo ulikuwa unaizungumzia, wachezaji wengi ambao ni top performers kwa EPL, wana Kevin Nashon Naftali yeah, kwa NBC Premier League.
TPL, NPL, NPL, yes, sawa.
Yeah, wana Kevin Nashon Naftali, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa JKT Tanzania. Wana Daniel Lyanga ambaye alikuwa ni top performer JKT Tanzania. Wana Amos Kadikilo, wana Juma Mahadhi kutokea Young Africans, Yusuf Kagoma, Benedicto Tinoko, Maka Edward, mmoja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha GEITA Gold, wakina Salim Maiye pia wapo kwenye hiki kikosi cha GEITA Gold. Kwa hiyo walichukua wachezaji wengi ambao walikuwa wameonyesha kitu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa kujumlisha na wale ambao walikuwepo kwenye kikosi chao. Lakini ukijaribu kutazama wamecheza michezo minne, yeah, sare miwili.
Minne mpaka sasa. Wamefungwa miwili, Mbili.
Mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Mbeya City ambao walienda sare na walitoka 1-1. Mchezo wa pili ulikuwa dhidi ya Mtibwa wakatoka tena 1-1. Wakaja kufungwa na Young Africans bao 1 na wakaja kufungwa na Namungo mabao 2-0. Leo ndo wameenda sare na Mbeya City.
Mbeya City.
Kwa hiyo ukijaribu kutazama Priska, hawapo katika hali nzuri sana, wapo katika hali nzuri kwa sababu kwanza wanadaiwa mabao matatu, takriban mabao matatu, kwa maana ya kwamba kwenye msimamo wana negative 3. Kwa hiyo mwalimu anaweza kawa na hoja, yeye anazungumza kwamba ni kwanza ligi imeanza na anachoamini yeye binafsi Etienne Ndayiragije kwamba ni katika hii ligi hakuna TP Mazembe, hakuna Al Ahly. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba timu inaweza ikampa matokeo.